Jua kama tunacheza na timu moya yenye ina vitu wanafanya mara mingi, na ile vitu wanafanya mara mingi tulijua namna gani ya kuwasumbua pale katikati. Nadhani mkaona angalia miniti 20 yenye tulianza mechi tulikuwa vizuri, possession ya bali mzuri, wachezaji walikuwa na ile na waomba kila mara ile mobility movement, mtu iko na mpira nafaa kuwe na solution mbili tatu, tulifaa vizuri sana. Okay? Bon, problem ni ile wakati tunaingiza goli iko sa vile psikolojia nani mkichwa mchezaji ulie niendelee sasa kuendelea kushambulia niingize ya pili, ndio wanakuwa wanarudia wanarudia wanarudia, na wakati mnarudia mnawapatia sasa nao possibility ya kuwa na ile possession, na possession kama wanakuwa na possession inaweza ikatokea yoyote saa yoyote. Sababu gani? Sababu mnawaruhusu, unasikia, na ile ndio itupatia matatizo karibu miniti 10 ya mwisho mbele ya nane ya kipindi ya kwanza kumalizika. Kipindi ya pili tulijua vile vile gisi wanarudia, nikawaambia nikatafuta ile nani ya kusema kama attention, kila mara wao sasa watakuwa timu yenyewe itakuwa napenda warudishe goli. Wakati watarudisha goli mepale tukatoka na mpia espace itakuwa nyingi sana, na mkajionea Ngasa anaenda kama mara mbili moja kwa moja, mais problem ile pasi ya mwisho haifike vizuri, unasikia? Na kufatana na mafasi tulipata, nao walipata fasi nyingine kweli, mais tulipata vile vile mafasi mingi ya kufanya difference. Bon, ile ni Champions League, ukafanya kosa kubwa sana inaweza kukuadhibu, na wala ile wanatuadhibu kumwisho. Mais kwangu mimi hata kama wanatuadhibu hakuna difference juu hata tungewina leo ile mechi kwa sie kwenda Zambia inafaa tuingize goli, tulipasha kuingiza goli Zambia kwa sie kunane, donc hakuna chochote kinabadilika. Hata kama wanaingiza na sisi tunaenda tutaingiza goli kule, mambo inaweza kuwa vizuri kukamilisha objectif yetu.
After full time, what is your technical opinion?
Yeah, like I said in the press brief, that it will be a very entertaining game. Both teams played quality football. I know sometimes people expect too much out of a game, which was very, very tight. They scored via penalty, and I'm sure we still pushed, hoping that we have to get a goal. Away goal is what is important, and the boys just did that.